Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, msiwafanye adui zangu na adui zenu kuwa marafiki mkiwapa mapenzi, na hali wao wamekwisha ikataa haki iliyokujieni, wakamfukuza mtume na nyinyi kwa sababu mnamwamini Mwenyezi Mungu Mola mlezi wenu. Mnapotoka kwa ajili ya jihadi katika njia yangu na kutafuta radhi yangu, mnafanya urafiki nao kwa siri, na mimi nayajua mnayoyaficha na mnayodhihirisha. Na mwenye kufanya hayo kati yenu, basi ameipotea njia ya sawa. Wakikuwezeni wanakuwa maadui zenu, na wanakukunjulieni mikono yao na ndimi zao kwa uovu, na wanapenda muwe makafiri. Hawatakufaeni jamaa zenu wala watoto wenu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atapambanua baina yenu, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. Hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye, walipowaambia watu wao, hakika sisi tumejitenga nanyi na hayo mnayoyaabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Tunakukataeni na umekwisha dhihiri uadui na chuki baina yetu na nyinyi mpaka mtakapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake, isipokuwa kauli ya Ibrahim kumwambia baba yake, hakika nitakuombea msamaha, wala similiki chochote kwa ajili yako mbele ya Mwenyezi Mungu, Mola wetu mlezi. Juu yako tumetegemea, na kwako tumeelekea, na kwako ndiyo marejeo. Mola wetu mlezi, usitufanyie mtihani kwa waliokufuru, na tusamehe. Mola wetu mlezi, hakika wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma. Kwa yakini umekuwa mfano mzuri kwenu katika mwendo wao, kwa anayemtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na mwenye kugeuka, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha, msifiwa.
Suratul Mumtahina imeteremka Madina. Sura hii imeanza kwa kuwakataza waumini wasiwafanye urafiki washirikina ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zao wao, kwa kushikilia kwao ukafiri na kumtoa mtume wa Mwenyezi Mungu na waumini kwenye nyumba zao Maka, na ikaashiria kwamba uadui wa watu hawa kwa waumini uliofichikana hauachi kudhihiri pale wanapowakuta na wakapata nguvu juu yao. Kisha sura ikaingia kubainisha ruwaza njema ya Ibrahim na waliokuwa pamoja naye katika kujitenga na washirikina, na hayo waliokuwa wakiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, wakitangaza uadui wao kwao mpaka wamwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Hayo yanaonyesha kuwa huo ndiyo mwendo wa wanaotaraji kukutana na Mwenyezi Mungu na wanaogopa adhabu yake. Kisha ikabainisha mahusiano yepi yanafaa kuwa nayo na wasiokuwa Waislamu na yepi hayafai. Ama wale ambao hawatupigi vita katika dini wala hawasaidii dhidi yetu, basi ni wajibu wetu kuwafanyia wema na kuwafanyia haki. Ama hao wanaotupiga vita katika dini na wakasaidia katika kututoa kwenye nyumba zetu na miji yetu, hao basi ndiyo Mwenyezi Mungu anatukataza kuwafanyia hisani na kuhusiana nao. Kisha sura ikabainisha hukumu ya waumini wanawake waliohamia kwenye mji wa Kiislamu na wakawaacha waume zao wa kishirikina, na hukumu ya wanawake wa kishirikina ambao waume zao Waislamu wamehama na hao wanawake wakaachwa katika mji wa shirki. Na ikafuatilia kueleza kutoa utiifu wanawake kwa walivyomtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sura ikahitimisha kama ilivyoanza kwa kukataza kuwafanya urafiki maadui waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu, ili kuthibitisha hukumu iliyokwisha tolewa mwanzo wake, na ikaitilia nguvu katika kuthibitisha kwake.
Enyi mliomsadiki Mwenyezi Mungu na mtume wake, msiwafanye maadui wangu na maadui wenu kuwa ni wenzenu mkiwapa mapenzi ya kweli, na hali wao wameyakataa yaliyokujieni nyinyi ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu chake. Wamemtoa mtume na wamekutoeni nyinyi kwenu kwenye majumba yenu kwa sababu ya imani yenu kumwamini Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Mnapotoka makwenu kwenda pigana jihadi katika njia yangu na kutaka radhi yangu, basi msifanye urafiki na adui zangu, mkawapa mapenzi kisirisiri. Na mimi nayajua vyema yote mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha.
Na yoyote mwenye kumfanya adui wa Mwenyezi Mungu kuwa ndiye rafiki yake, basi ameikosea njia iliyonyoka. Wakikutana nanyi na wakakuwezeni, uadui wao kwenu na dhihiri, na wanakunyosheni mikono yao na ndimi zao kukudhuruni, na wanatamani muwe makafiri kama wao. Hawatakufaini kitu jamaa zenu wala watoto wenu mliowafanya kuwa ni marafiki, na hali wao ni adui wa Mwenyezi Mungu na adui zenu. Katika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakutengeni mbali mbali, atawatia maadui zake motoni na marafiki zake peponi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona yote myatendayo. Nyinyi mna kiigizo kizuri cha kukiiga katika Ibrahimu na walioamini pamoja naye, pale walipowaambia watu wao, hakika sisi tunajitenga nanyi na tunajitenga na hiyo miungu ya uongo mnayoiabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunakukataeni na umekwisha dhihiri uadui na kuchukiana baina yenu na nyinyi. Hayo hayataondoka kabisa mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kauli ya Ibrahimu kumwambia baba yake, nitakutakia maghfira na similiki kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote, kauli hiyo si ya kufuatwa, kwani hayo yalikuwa kabla hajajua huyo baba yake kashikilia kuwa adui wa Mwenyezi Mungu wala hageuki. Ilipodhihiri kwake kuwa hakika huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu, alijitenga naye. Enyi waumini, semeni, Mola wetu mlezi, kwako wewe ndiyo tunategemea, na kwako wewe tunarejea, na kwako wewe ndiyo mwisho wetu akhera. Mola wetu mlezi, usitujalie tukawa katika hali ya kuwa katika fitna za waliokufuru, na tusame madhambi yetu, ewe Mola wetu mlezi. Hakika wewe ndiye mwenye nguvu usiyeshindika, mwenye hikma katika kutasarrafu kwake. Enyi waumini, bila shaka katika Ibrahimu na waliokuwa pamoja naye kipo kiigizo kizuri kwenu kwa vile walivyofanya uadui maadui wa Mwenyezi Mungu. Kiigizo hicho ni kwa mwenye kutaraji kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na mwenye kupuuza kufuata haya, basi kajidhulumu nafsi yake, kwani hakika Mwenyezi Mungu si mhitaji wa mwinginewe. Yeye ni mwenye kustahiki peke yake sifa zote njema.
Hasa Mwenyezi Mungu akatia mapenzi baina yenu na hao maadui zenu, na Mwenyezi Mungu ni mweza, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu hakukatazini kuwafanyia wema na uadilifu wale ambao hakukupigeni vita, wala hawakukutoeni makwenu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni kufanya urafiki na wale waliokupigeni vita na wakakutoeni makwenu na wakasaidia katika kufukuzwa kwenu, na wanaowafanya hao marafiki, basi hao ndiyo madhalimu. Enyi mlioamini, wakikujilieni wanawake waumini waliohama, basi wafanyieni mtihani. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi imani yao. Mkiwa mnawajua kuwa ni waumini, basi msiwarudishe kwa makafiri. Wanawake hao si halali kwa hao makafiri, wala hao makafiri hawahalalikii wanawake waumini. Na wapeni hao wanaume mahari waliotoa, wala hapana makosa kwenu kuwaoa mkiwapa mahari yao, wala msiwaweke wanawake makafiri katika kifungo cha ndoa zenu. Na takeni mlichokitoa, na wao watake walichokitoa. Hiyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu anayokuhukumuni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Na akitoroka yeyote katika wake zenu kwenda kwa makafiri, tena ikatokea mkapata ngawira, basi wapeni waliokimbiwa na wake zao kiasi cha mahari walioyatoa, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamwamini. Ewe nabii, watakapokujia wanawake waumini wanakuahidi ya kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hawataiba, wala hawatazini, wala hawatawaua watoto wao, wala hawataleta uzushi wanaouzua tu wenyewe baina ya mikono yao na miguu yao, wala hawatakuasi katika jambo jema, basi peana nao ahadi na uwatakie maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi maghfira, mwenye kurehemu.
Enyi mlioamini, msiwafanye rafiki zenu watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia au wamekwisha kata tamaa ya akhera, kama makafiri walivyowakatia tamaa watu wa makaburini.
Asa Mwenyezi Mungu akajalie yawepo mapenzi baina yenu na hao makafiri walio ni maadui zenu, kwa kuwapa taufiki, kuwawezesha kuingia katika imani. Na Mwenyezi Mungu ana uweza uliotimia, ni mkunjufu wa maghfira kwa mwenye kutubu, ni mwenye kuwarehemu waja wake. Mwenyezi Mungu hakukatazini kwa makafiri wasiokupigeni vita wala kukufukuzeni makwenu, kuwakirimu na kuwapa mawasiliano mema. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watu watendao ihsani na mawasiliano. Ila Mwenyezi Mungu anakukatazeni wale waliokupigeni vita katika dini ili kukuzuieni nayo, na wakakulazimisheni kutoka majumbani kwenu na nchi yenu, na wakasaidia katika kukutoweni huko. Msiwafanye hao kuwa ndio wenzenu wa kusaidiana nao, na wenye kuwafanya hao ndio wasaidizi wao, basi hao ndio wenye kujidhulumu nafsi zao. Enyi mlioamini, wakikujieni wanawake waumini waliohama kukimbia nchi ya ukafiri, basi wachungueni ili mpate kujua ukweli wa imani yao. Mwenyezi Mungu anajua zaidi ukweli wa imani yao. Mkiwaona kama ni waumini, basi msiwarudishe kwa waume zao makafiri. Wanawake waumini si halali kwa makafiri, wala wanaume makafiri si halali kwa wanawake waumini. Na wapeni waume wa kikafiri mahari walioyatoa kwa wake zao na waliohamia kwenu. Wala hapana ubaya kwenu kuwaoa wanawake hao waliohamia kwenu mkiwapa mahari yao. Wala msiwazuie kwa kifungo cha ndoa wanawake makafiri waliobakia katika mji wa ukafiri au waliofungamana nao. Natakeni kwa makafiri mahari mliyoyatoa kwa wenye kufungamana na mji wa ukafiri, na wao hao watake kulipwa walichotoa kuwapa wake zao waliohama wakaja kwenu. Hukumu hiyo ni kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu anayokufafanulieni. Na Mwenyezi Mungu anajua vyema maslaha ya waja wake, ni mwenye hikma katika kutoa sheria. Na wakitokea baadhi ya wake zenu wakakukimbieni kwenda kwa makafiri, kisha mkapigana nao vita, basi wapeni waliokimbiwa na wake zao kiasi cha mahari waliyoyatoa, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamwamini. Ewe nabii, wakikujia wanawake waumini kukuahidi kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hawataiba, wala hawatazini, wala hawataua watoto wao, wala hawatawabandikiza waume zao watoto wao wa haramu kwa uzushi na uongo na uzua baina ya mikono yao na miguu yao, yaani matumboni mwao au kwa ndimi zao na tupu zao, wala hawendi kinyume nawe katika jambo jema unalowaitia. Basi pokea ahadi yao juu ya hayo, na waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na kurehemu. Mtume sallallahu alayhi wasallama haamrishi la jema, lakini sharia hapo inasema kuwa mtawala yeyote hutiwa akiamrisha jema tu. Ama kwa lililo ovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hapana kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Enyi mliomsadiki Mwenyezi Mungu na mtume wake, msiwafanye kuwa rafiki zenu watu ambao Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia. Hao wamekata tamaa na akhera na yote yatakayokuwapo huko ya kulipwa na kuhesabiwa, kama makafiri walivyokata tamaa kufufuliwa waliomo makaburini.